Najua wengi niliwakwaza kumwombea msamaha Sabaya kwa njia ya wimbo. Wengine wakasema najihusisha na siasa, wengine wakasema kwa nini usiombee na wafungwa wengine. Wakasahau 2017 kwamba nilitoa wimbo maalum kuelezea ukubwa wa shida ya wafungwa ili wasimenyeke na uchunguzi wa makosa yao ufanyike kwa kina. Najua wengi wamesahau kwamba tena na tena nimewahi kuimba wimbo kuhusiana na Ramadhani apewe haki yake. Wanajua nimeshughulikia la Sabaya tu, lakini kumbe nashughulika na haki na utu. Najua ninahatarisha hata uhai wangu kwa yote haya ninayodili nayo. May God bless you. May God bless you. May God bless you, the United Republic of Tanzania. Thank you. Thank you. Huo ni mfano wa sauti ya Barack Obama alipochaguliwa kwa mara ya kwanza kuiongoza Marekani. Furaha yake ilimpelekea kutamka tu, Mungu abariki, Mungu abariki watu wa Marekani. Na mimi nasema Mungu abariki, Mungu ibariki Tanzania. Hii ndiyo Tanzania ninayoijua, Tanzania tuliopewa na Mungu. Asanteni kwa wote mliohusika Sabaya kuachiwa. Asanteni kwa wote mlioshiriki Sabaya kuachiwa. Asanteni kwa busara yoyote iliyotumika Sabaya kuachiwa. Asanteni kwa tafsiri yoyote ya sheria iliyotumika Sabaya kuachiwa. Wo, wo, wo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Nilitarajia busara, upendo kwa sura kama hii. Hii ndiyo Tanzania ninayoijua. Hii ndiyo Tanzania, nchi tuliyopewa na Mungu. Hii ndiyo Tanzania. Mwanzilishi wa taifa hili hakutugawa kwa mfumo wa dini au makabila. Alitufanya kuwa wamoja, alitutengenezea lugha moja ili tusiwe na chuki za kikabila au dini. Aliunda Tanzania akaiunganisha kwa upendo, utu na busara. Narudi tena kwenu kushukuru tena na tena, kusema asante kwa sheria yoyote iliyotumika, asante kwa busara yoyote iliyotumika, asante kwa utu wowote uliotumika, asante kwa njia yoyote iliyopatikana ushindi, asante. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Najua wengi niliwakwaza kumwombea msamaha Sabaya kwa njia ya wimbo. Wengine wakasema najihusisha na siasa, wengine wakasema kwa nini usiombee na wafungwa wengine. Wakasahau 2017 kwamba nilitoa wimbo maalum kuelezea ukubwa wa shida ya wafungwa ili wasimenyeke na uchunguzi wa makosa yao Ufanyike kwa kina. Najua wengi wamesahau kwamba tena na tena nimewahi kuimba wimbo kuhusiana na Ramadhani apewe haki yake. Wanajua nimeshughulikia la sabaya tu, lakini kumbe nashughulika na haki na utu. Najua ninahatarisha hata uhai wangu kwa yote haya ninayodili nayo, lakini mwisho wa yote naitakia nchi yangu Tanzania, ili mkono wa Mungu uwe juu yake, ili Mungu asitupige kwa laana kwa makosa yoyote tutakayotenda kwa njia yoyote. Mungu
Ibariki Tanzania,
bariki taifa lako, usitupige kwa laana kwa sababu ya makosa yetu Baba, hata tuliyokutenda tena.
ibariki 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 Ibariki
Mungu tusamee, ongea nasi tubadilike.
ibariki Ibariki
Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki Afrika, bariki watoto wa Tanzania, bariki watu wa Tanzania, bariki raia wote, utubariki.
ibariki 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 ibariki